Mimi I'm a dry Kale man.
Eh.
So hiyo sijawahi.
Kwa nguvu, mimi hapa ni mjukuu wa mwalimu. Hii ni Kenya Digital Media, Brand Africa Media yuko hapa, Kaka J TV yuko hapa na Kaka J Digital yuko hapa, na mimi mjukuu wa MBC TV niko hapa kuhakikisha nakuletea kila jambo live kutoka hapa Kenya Tourism Awards. Na jamaa ambaye yuko upande wangu hapa, wengi mnamfahamu, anafahamika kama DJ Nosh. Inakuwaje Nosh?
Yes, niko poa sana. Niko na furaha tu. Yaani sahii leo ni kama nalala na viatu.
Najua kwanza leo umeweza kutajwa kuwa mshindi wa the best cultural night experience. Unajihisi vipi Korom Festival ina win awards kama hizi?
Nasikia poa sana. Korom Festival imeshinda Best Cultural Night Experience. Na hiyo category kwanza, unajua ilikuwa hatari.
Aha.
Ilikuwa na kina Luo Fest. Ilikuwa na kina Ngemi.
Naelewa last year ilikuwa noma.
Ilikuwa yani hapo haikuwa rahisi.
Eh.
Lakini manzee mafans wa Korom Festival wame make it happen. Hii kabisa ni ya mafans.
What do you think imefanya Korom Festival ikaweza kustand out sana? Na hizo event zingine pia,
Naweza sema Korom Festival ilikuwa unique sababu si tulicome through na tuka incorporate pia urban vibes. So as much as ni cultural, bado watu wanakuja kuenjoy. Yaani si lazima ati we ukuwe sasa ati we ni Kale ndio ukuje Korom. You know, Korom kila mtu anakuja na unakuja unapata vibe ingine different sana. Unapata cultural vibe, unapata urban vibe, unapata friends of Kale wanakuja. Kila mtu anakuja event. That's why hiyo ndio imefanyika kwa unique.
plans zipi ambazo mko nazo kama Korom Festival mwaka huu?
Huu mwaka tunataka tufanye vitu, yani tunataka tupeleke vitu next level. So far tumefanya Korom 1, 2, 3, 4. Sasa ya tano tunataka ikuwe noma sana. So msishangae tunaweza waleta international sasa. Actually Korom ya pili tulileta international act. Sasa hii ya tano tunataka tupeleke another level. So get ready, get ready, get ready. Itakuwa moto.
Itakuwa noma sana. Mafans wa Korom Festival, one word to them.
Tunawapenda sana. Actually hii award tunadedicatea mafans wa Korom. Bila hawa sisi hatuko. So Korom fans tangu day one na wale ambao wametujoin tunawapenda sana. Muendelee kutupenda namna hiyo, na pia sisi tutaendelea ku make sure kwamba tumewapea vitu moto moto, experience noma noma.
Tuibie siri, Korom Festival mwaka huu inafanyika lini?
Hiyo wafollow pale Korom Instagram page watapata uondo.
Watapata uondo.
Watapata uondo.
Ma artist ni kama wote.
Wakuwe wamelook, wakuwe wakirefresh. Tunawaletea kila mtu mwenye unataka kuwaona.
DJ Nosh, pale nyumbani jina limeweza kushika, wasanii wengi tunaona wakizamia siasa. Na wewe vile vile 2027 iko hapa, unaona kama utaingia huko?
Mimi kusema kweli sasa hivi sijafikiria kuingia siasa inawe, but naamini ya kwamba wakati watu wangu wataniambia DJ Nosh, imefika sasa wakati urudi nyumbani utupeleke namna hii sasa, si pia twende next level, nitarudi. Lakini sasa hii bado na focus na entertainment, bado niko mambo ya art, lakini ikifika wasemanga God's timing is the best time. So ile siku itafika, huwezi jua,
You never know.
huwezi jua.
Uende ukazama pia vile vile pale.
Lakini sasa hii wacha bado tupige sherehe, tupange kazi. Unajua entertainment bado tuna create vijana employment. So sasa hii bado tunaajiri vijana kupitia talanta. Kuna wasanii as in through like and events zenye tunafanyanga wanapata ajira. So sasa hivi penye tuko, wacha tu make sure kwamba tumeimprove, tukifikisha level yenye watu wanaweza ona kazi. Sasa tunaweza sema pia tumefanya kazi zingine.
DJ Nosh, kuna yule kijana anakutazama pale nyumbani, unamuinspire sana. Anasema siku moja nataka kufuata nyayo za DJ Nosh niweze kuandaa event yangu kama Korom Festival. What does it take?
Kusema tu kweli, passion, consistency, alafu pia God manze. Yani na usiwahi lose hope. Unajua yani mimi journey yangu pia imekuwa amazing sana, imekuwa yani journey fulani tukianza sasa hatuwezi maliza, lakini niligrow nikiwa mdogo huko mashambani huko chini Kerio Valley, ikiwa na dream ya kwamba siku moja nitakuanza kwa radio. Then hiyo dream ikagrow hadi sasa hivi tuko tunafanya events. So inamaanisha sikuwahi stop ku dream, na hiyo consistency ya kwamba nilikuwa na put in effort day in day out na kazana kazana, na sasa hivi tumefika hapa. So hata kijana yote mwenye anatutazama ako sahii mahali anafeel kama hai mambo haiendi, endelea kukazana tu, maybe kesho ndio milango yako inafunguka.
Usanii inalipa.
Unaona vile tumepiga pamba hivi jamani.
Twende outfit check.
Pesa iko. Usanii iko na do.
Tuanze pale kwa kiatu, tuanze pale kwa kiatu. Shilingi ngapi hapa DJ Nosh?
Hapo hivi viatu, hii ni mtush, lakini hii ni 5K.
Twende trouser.
Hii trao na koti Yeah, ilikuwa customized na jamaa wangu anaitwa D Square.
Inakuja pamoja.
Hii ni ilikuwa gift, hata sijui ilikuwa shilingi ngapi.
Noma noma, imewekwa cultural
Aliniambia tu, "Nosh, nataka nikuvalishe." Akanipiga hii. Hii shati hapa ni tao moja. Hii ni mtush pia eh. Inaitwa Milo shirts. Hii ni mtush ukiona hivi Hii ni mtushi ya.
Mtushi ya dhao.
Hii ni mtush alafu hapa hapa ndio sasa ni kama ni noma.
Mbota.
Hii ni 50K.
Eh?
Ah, 50,000.
Kameramani?
Ah, 50,000.
Zoo, zoo.
50,000. 50,000. So hii ndio kitu expensive kwa hii outfit yote, lakini hapa luku tu ni ile ya kupanga panga.
Yaani kwenye mkono umevaa pikipiki second hand. Noma sana, noma sana. Hairstyle na ukapigwa shape noma.
Eh, nimenyolewa na boys wangu anaitwa Brax. Amenyoa vizuri, si ndio eh?
Shingapi, shingapi?
Ah, haircut 1500 peke yake.
1500.
Eh.
Ulikuwa unalipia mwingine.
Ah, unajua ilibidi nimekula luku sababu nakuja Kenya Tourism Award, so lazima ningependeza. Nikamwambia jamaa, fanya venye utafanya, lakini
Wewe ni kama ulikuwa na siri una win ya wa.
Hapana, mi hukaa vizuri, like napenda tu mimi ni ule msee, yani napenda kukaa vizuri.
Malukuluku.
Unajua sasa kama wanaume yani hatuna kitu kingine. Unajua mademu wanaenda saloon wanafanya sijui nini. Sisi lazima tupige haircut na uvae tu vizuri. Hivyo tu, vitu mbili tu.
Valentine umepangaje DJ Nosh?
Valentine is coming.
Hakuna.
So mi Valentine kama kawaida lazima bana usurprise mtu yako. Watu surprise yani.
Hata kutana na hii video tuibia, hata mimi nijue nitafanyaje.
Watu surprise yani, hata wewe jipange. Kenye iko ni sawa. Si lazima na usipate pressure.
Money bouquet, CBK wamesema hakuna money bouquet.
Usipate pressure, usipate pressure ati upeleke mtu sijui wapi. Kama kuna kidogo ya kibandaski muende muenjoy hapo na iko sawa. It is the little things that matter.
Money bouquet imeweza kukataliwa na CBK. Labda wewe ushaipeleka money bouquet popote.
Mimi ama dry kale man. So hiyo sijawahi.
Maua?
Maua nimejaribu. Nimejaribu na nilijificha watu wenye wanaitwa pakulewa wasinione, sababu wakiniona na maua wataita mkutano.
Reaction ilikuwaje? Itakuwa noma. Asante sana DJ Nosh kwa wakati wako.
Thanks manze, asante sana. Na pia nyinyi mnafanya kazi safi. Digital space. Sasa hii unajua hii ndio the new wave eh. Sasa hii manze, na vijana pia wenye wako pale wanataka waanzishe, waanze na chenye wako nayo.
Nayo, yes.
Kama uko na phone, anza na hiyo simu kurecord. Huko mbele mambo itakuwa best in the world.
Asante sana. Hope tutakutana pale Korom Festival.
Cheers manze. Kabisa.
Haya, shukran.
Nakukaribisha.
Haya, asante.
Haya.